Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update nyingine ambayo hii ni drama zikiendelea katika mastaa wa East Africa, na leo hii inamhusu moja kwa moja Harmonize ama Konde Boy, vile vile inamhusu mwanadada mwanamitindo mpenzi wa zamani wa Harmonize. Hapa namzungumzia bibie Jacqueline Wolper. Ya, nadhani bila shaka unaifahamu hii couple, alishawahi kuaga couple fulani hivi ilikuwa ina hit sana nchini Tanzania na vile vile, lakini baada ya muda kidogo wakawa wameachana mpaka hivi sasa. Lakini katika ile tarehe 24 kule Nangwanda Mtwara, kulikuwa kuna katika ile show ya Wasafi Festival, ni kwamba mwanadada Wolper Stylish pia alikuwepo pande zile, alikuwa amepewa mwaliko na Diamond Platnumz. Sasa kuwepo kwake Wolper pia ilikuwa ni mojawapo kati ya kusindikiza lile tamasha lizidi kufana, yani kwa ajili ya kupamba zaidi lile jukwaa. So kilichotokea ni kwamba bibie Wolper alipanda on stage ya Wasafi Festival, lakini kitendo tu cha kupanda Wolper, watu walikuwa wale wananchi wa Mtwara walikuwa wakipiga kelele sana, wakimuita Wolper shemeji. Kwa hiyo zilikuwa ni kelele nyingi sana za shemeji pale pale kati, kumshangilia sana Wolper. So it means kwamba watu bado wanapenda sana couple ya Harmonize na Wolper. So baada ya ile hizo chanting za shemeji on stage baada ya Wolper kuwepo pale, ni kwamba Wolper mwenyewe alisema kwamba ana mpango wa kurudiana na Harmonize, na alimpa Sara tu kwa muda mfupi, yani current girlfriend wa Harmonize ambaye anaitwa Sara yule mzungu, alikuwa tu amekabidhiwa Harmonize kwa muda mfupi, lakini Wolper anamchukua Harmonize anarudi naye kuwa wanakuwa pamoja katika relationship. So that's it, hicho ndio kilichotokea. Je, wewe unaonaje? Ni idea nzuri kwa Wolper kuwa kurudiana na Harmonize? Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikipitia na kureplay. Nitakuwa niki just in case tu ukiwa unadondosha point hapo chini ya nitakuwa nikireplay. Unaonaje? Toa maoni yako kuhusiana na couple ya Harmonize na Wolper. Je, unaikubali au vipi? Au bado bora tu Harmonize aendelee kuwepo na mpenzi wake ambaye yuko naye Sara, au atulie na Wolper? So dondosha comment, nitakuwa nikireplay. It's your boy. Usiache kusubscribe, na ukisha subscribe make sure unabonyeza kengele hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha updates katika channel hii. Your boy is out. You dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.